Ambayo imekuwa na gari yangu kutoka nje.
Gari yako ndio hiyo Alphard.
Eh?
Alphard.
Gari la ndogo sasa mimi siwezi tembelea gari ya milioni 20 kwa shida gani?
Achana mambo ya interview. Timu yako imefungwa.
Kocha.
Achana mambo ya interview. Timu yako imefungwa.
Kocha, hii ni jasho au furaha? Sasa kocha, mechi ya Bonanza unafurahia hivi hadi unaloana kocha kweli?
Maji, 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 maji.
Eh?
Edna ameonyesha shughuli leo.
Hapana, hii match ya leo hata tungechezesha Barcelona Queen au Madrid Queen, ilikuwa ni lazima Yanga ashinde.
Kwa nini?
Yaani ilikuwa tayari ishapangwa kwa namna yoyote lazima Yanga Princess ishinde, na ndio maana hata ukiangalia mipango ya kuweza kuhakikisha kwamba Simba Queens aishindi ile ilikuwa nyingi sana. Wewe timu wanachelewesha mavibali na mavitu gani?
Imecheleweshwa au ni kwamba kwenu ndo ilikuwa ipo slow?
Hivi kuna timu Tanzania iko smart kuzidi Simba Tanzania?
Mbona wenzenu wameweza?
East Africa. Kuna sikia Tanzania, fuatilia, kuna timu ambayo iko smart kuzidi Simba?
Mbona wenzenu wameweza
Hamuna.
MC Petit, lakini vibali huwa vinalipiwa, huenda mmechelewesha malipo ya vibali kwa wachezaji.
Icheleweshe malipo. Hii ni mafitina tu, yani mafita, njia pekee ya kuweza kumushinda Simba ni kumfanyia mafita.
Lakini semaji amekiri.
Hii match ya leo, sikia nikwambie, hii match ya leo wala sio kuhuzunika, ni kucheka tu.
Ahmed amekiri.
Kuna vitu ikiwa inatokea inabidi tu ucheke, mavitu ambayo iko naeleweka. Eh? Dakika 5 nyongeza napatikana goli, zinaongezwa tena 5 zingine ili mtu aongeze goli. Shaona wapi? Badala 5 zinakuwa 10 au dakika 2 ndio moja walikuwa na hesabu.
Si ziliongezwa 5 mkapata goli nyingi.
Zikaongezeka tena. Zilishia pale. Hii yote ni kuweza kutafutia mtu goli. Lakini
Unaona unaondoka kibabe kweli? Sasa unaondoka kibabe.
huu ni ushindi wa mezani. Ilikuwa kwamba lazima wapewe ushindi. Ilikuwa lazima wapewe ushindi. Acha fly. Kuna macho unaangalia wanabaki wanacheka tu mama za Ilisi.
Bingwa mtetezi mmetolewa mapema kwenye nusu finali hii.
Sawa, tumetolewa mapema.
Haiwaumi MC Petit.
Mipango ilishapangwa. Sisi hatujatolewa kwa sababu Yanga ni bora, kwa sababu kitu ilikuwa mipango kwamba leo lazima huyu mtu aweze kamata ushindi.
Sio kwamba wameimarika Yanga Princess msimu huu.
Mwenye kitu gani? Hamna kitu ambayo iko naimalika.
Wachezaji.
Ilikuwa ni mafitina, wachezaji zile za muhimu kuweka wachezaji zile za muhimu kuweka mwenye mapembeni ili kuweza kusonga, kupitisha. Njia pekee ya Yanga Princess kumkamata Simba Queens ni kama mafitina ambayo inafanyika leo.
Sio kwamba Edna Lema na wafahamu vizuri Simba Queens.
Yani leo ilikuwa ni vichekesho, kucheka tu na wala sio kusema tu huzunike. Unaangalia machi iko naenda uni iko nafanyika. Kuna uni ambayo iko nafanyika watu ya Yanga Princess, kuna uni iko nafanyika. Hawezi kutushinda. Sasa hivi hali yao mbaya, kwa akaona kwa namna yote tuweze kamata ushindi ili iweze kurudisha hata furaha mpaka kule mwenye timu za wanaume.
Mmetolewa mapema sana kwenye ngao ya jamii. Vipi kwenye ligi nyie ubingwa mtetezi? Ngao ya jamii inaashiria ufunguzi wa ligi ya wanawake. Kwenda kutetea
Hamuna timu inaweza chukua ligi ya wanawake kuizidi Simba Tanzania, hamuna. Hamuna. Simba Princess.
hata hawa Yanga Princess.
Unganisha wote wa Yanga Princess wa ile wa Jikete, wale si mpinzani wetu Jikete, huyu Yanga Princess timu gani?
JKT iko vizuri. Bana, usajili wa Elie Mpanzu umeuona?
Sisi ndio tuna usajili mkali kuliko hata wao. Angalia ile wachezaji wote wale tunasema wachezaji za muhimu, mama za Elisa ndio wanakosa vipaji. Manake nini?
Tumehama lakini kwa Elie Mpanzu.
Kwa ili Mpanzu mashine, mwana moto, mwana mobali, juu makasi, juu vraiment.
Elie Mpanzu.
Hamna mchezaji kama ile. Hivi tunaongea sisi tu, yani Elie Mpanzu anasajili, anasaini Simba tu pap. Barcelona wanatuma off.
Si kwamba wamesaini Simba.
Wanatuma off.
Simba nao walikuwa wanamtaka.
Hivi tunaongea wanajilaumu kwa nini walichelewa. Fikiria Elie Mpanzu ilikuwa aje Simba, alafu muda huo kulikuwa kuna ofa ya yeye kwenda Belgium, kulikuwa kuna ofa ya yeye kwenda ilikuwa Uholanzi. Alikuwa na ofa kama 3 za Ulaya. Alafu kuna kwa Afrika palikuwa na Simba.
Pandani.
Ndio nakwambia. Palikuwa na ofa hiyo ya Genk, palikuwa na ofa ya Holland, alafu palikuwa na kwa Afrika palikuwa na ofa ya Simba.
Unaamini anachukua nafasi ya nani pale kwenye winga?
Elie Mpanzu anaenda kuchukua nafasi, iwe kulia au kushoto, lazima ingie direct.
Kote kote anachukua.
Direct ndio mchezaji pekee ikitokea amepata kadi nyekundu mchezaji mwingine, yeye ana uwezo usione ile pengo, kwa sababu Elie Mpanzu ni wachezaji mbili ndani ya mchezaji mmoja.
Ogopa ile mchezaji.
Msimu ujao kitawaka.
Moto
Sasa useme mwakani mzunguko wa pili.
Mzunguko ya pili moto itakuwa balaa. Ndani ya machi tatu za Elisa nitafute mimi hapa. Kama ana goli na assist Elie Mpanzu.
Nataka za Elisa.
Si ndio jina lako?
Mwambie mimi sio za Elisa bana.
Ngoja. Hebu nitajie.
Mimi naitwa
Yebisanga lelo nkobola yo.
Zai Muhammad.
Si ndio unaona pale Zailisa Mohamed.
Sio. Tumemaliza ndugu yangu.
Pardon mama. Ya, ila mechi ya leo ni kucheka tu. Yaani ilikuwa hata
Hebu cheka tuone, cheka tuone tu.
matokeo ya leo. Matokeo ya leo hata angecheza Madrid ya wanaume ilikuwa ishapangwa kwamba Yanga ashinde kwa namna yoyote. Hata angecheza Barcelona hii inaongoza ligi ya wapi, hata Man City ya ukweli ya wanaume ilikuwa Yanga Princess ashinde. Si maagizo tu.
Shukrani sana.
Merci mama Zai.